Tuko katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na tuko nje kabisa ya chumba cha wagonjwa mahututi. Muda si mrefu, daktari bingwa wa upasuaji wa watoto Daktari Zaituni Bohari ametoka kutuelezea namna upasuaji wa watoto mapacha walioungana ulivyofanyika. Upasuaji huo umechukua masaa 7, takriban masaa 7 na nusu, na kwa mujibu wa Dr. Bohari amesema umekuwa wa mafanikio na watoto wanaendelea vizuri.
Tumeanza operation leo asubuhi majira ya saa 3 na tumemaliza jioni hii saa 9. Operation imechukua takriban masaa 7, na katika kufanya operation ugumu mkubwa ulikuwa katika kutenganisha ini. Watoto walikuwa ini lao limeungana, yani limeungana kabisa, limekuwa kama kitu kimoja, na kuna baadhi ya mishipa mikubwa ya ini ilikuwa pia imeungana. Kwa hiyo ilikuwa ni kutenganisha ini. Pia kwenye ngozi ambayo inafunika moyo pia ilikuwa imeungana na kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo pia hiyo wakati wa kutenganisha ilibidi ile ngozi ichanwe au ifumuliwe ili iweze kutenganisha. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutenganisha watoto hawa na tumeweza kutenganisha ini, na hatimaye kila mtoto akabaki na ini lake na mishipa mikubwa ya damu ambayo inakwenda kwenye maini. Kwa hiyo kila mtoto amebakiwa nayo, na tumeweza kufunika ile sehemu ya moyo inayofunika moyo kuweza kuifunika na sehemu ya mapafu. Pia watoto hawa walikuwa wameungana chini ya kifua kwa kiasi kikubwa. Pia ilituchukua muda kidogo kuweza kutenganisha sehemu ya kifua na sehemu ya tumbo, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuwatenganisha watoto hawa, tunamshukuru Mungu. Jopo la madaktari lilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto wadogo, idadi yao ilikuwa takriban 12. Kulikuwa na timu ya madaktari wa usingizi ambao idadi yao ilikuwa ni 6. Kulikuwa na timu ya madaktari wa kutengeneza uzuri au kwa kitaalamu wanaitwa plastic surgeons, wao idadi yao walikuwa ni 4. Kulikuwa na madaktari ambao wao kazi yao ni kushughulika na kuangalia mfumo mzima wa mtoto unakwenda vizuri, ambao kwa kitaalamu tunawaita intensivist, wao walikuwa wawili. Tulikuwa na timu ya wauguzi, wauguzi walikuwa idadi yao walikuwa wauguzi 6. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya kutosha ambao wameweza kufanikisha upasuaji huu. Kwa kweli kubwa tumejifunza vitu vingi. Unajua kila wakati sisi madaktari ni wakati wa kujifunza. Lakini kubwa, changamoto kubwa kama nilivyoeleza hapo awali ilikuwa ni ini. Ini lilikuwa kama ni moja. Kwa hiyo katika kulitenganisha lile ini, tunashukuru sana tulikuwa na mtaalamu kutoka Bahrain, Profesa Martin Kobali. Yeye ni daktari bingwa mtaalamu anayeshughulika na masuala ya mfumo mzima wa ini. Kwa hiyo alikuwepo pale. Kwa hiyo amesaidia sana. Kwa hiyo na sisi pia hiyo inatupa changamoto zaidi vijana wetu ambao sasa hivi ndio wako masomoni, ili waweze pia tupate vijana wa kutosha kwa ajili ya kusomea upande huo.
Lakini katika jopo la madaktari 31 kulikuwa kuna wataalamu wa afya kutoka Ireland ambao nao wameweza kusema kwamba kwa uzoefu wa kazi yao walivyoweza kufanya na namna walivyoweza kufanya upasuaji mzima.
We're very happy to be here today because we're helping in a very complex operation, and with the help of all the team here and administration here, we were able to achieve a very good result and separate these complex Siamese twins. So the operation took about 7 hours in total, anesthetic time maybe 7.5 hours. The babies are separated, there's no problem, and we expect a full recovery. There will be an intensive care for a couple of days, and they will require some ventilation for lung support. But after that, hopefully, they will be able to leave To live a normal life. Yes, separation is complex. You need to be sure that you have a real understanding of all the anatomy, because the anatomy inside can be distorted and not predictable, and things that you think should be in the same place are not in the same place. So the complexity for these babies is a shared liver, also a shared sac around the heart, and a shared breastbone on the chest wall. So we were able to separate all those with no problem. And then we were very fortunate to have Dr. Abdullah Fakro, who's a plastic surgeon from Bahrain with us, who helped us with advice about flaps and how to cover. Because once you've separated, the challenge then becomes trying to cover the defect, because the abdominal wall has not had a chance to grow properly, so you have to find extra tissue to grow. And Dr. Abdullah was here a month ago and put in tissue expanders to stretch the skin. But fortunately, the babies also had a kind of a very large umbilical hernia, and we were able to use the skin of that hernia to cover the defect very well. We also brought an artificial membrane, which is made of pure collagen, which allowed us to repair the abdominal wall. So, in fact, that was relatively straightforward.